Naam, kama kawaida rafiki yangu ni hapa nikiwa katika mtaa wa Tasia. Na zaidi yote hapa niko na viongozi. Vipi, unaitwa nani?
Mi naitwa Peter Kebaso ama ukipenda Kebaso the Mine.
Ndio. Yes.
I'm the ward manager hapa Embakasi Ward. Chini ya Mheshimiwa Ricardo Nyantika.
Naona waheshimiwa na maafisa wa kaunti wamekuja hii area, naona wakishughulikia mambo na drainage. Inakuwaje?
Kilio kimekuwa kingi kwa Honorable Nyantika, the area MCA, na kwa hivyo akaamua kuinua sauti yake kwa His Excellency Governor Sakaja ili mali hapa ipate kufunguliwa, maana tunapoona ni mitaro ambayo inastahili kupitisha maji, lakini kuna wananchi wazuri ambao wanazuia maji na maji inaingia kwa nyumba za wengine.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Kabisa.
So His Excellency Governor Sakaja ameamua kutumana timu ambao ni professional, kwa timu ya planning na surveyors wakuje wahakikishe kwamba wamepeana notice na mitaro zimefunguliwa. Yes.
Lakini kwa muda mfupi baada ya kipindi Sakaja amekuja immediately na ametuma maafisa. Labda nyinyi kama wakazi wa hapa mnaichukulia?
Kwa ukweli tumefurahi kwa sababu itachukua zaidi ya masaa 42. Amerespond so fast na tumeona timu imekuja kwa ground on the right time na kwa wakati unaofaa, na ndio maana tumefurahia kutembea na wao tukiwaonyesha penye kuna shida, na wametuahidi kwamba wanachukua action ambao tumeona wakipeana notice na kumark. Kwa hivyo Your Excellency, our Governor Sakaja, you have done a good job and we want to appreciate and say thank you. Yes.
Nashukuru kabisa.
Asante.
Umesema jina?
Jina Kebaso the Man.
Baso the man.
Yes.
Bila shaka mtazamaji, inakuwa ni bomba kabisa rafiki, bila shaka. Yaani Gavana Sakaja ametoa wito ya haraka sana kabisa kuweza kuzuri katika mtaa huu, na ameweza kutuma maafisa makanjozi wamekuja hapa na wamehakikisha kwamba rafiki yangu wamemark kila mahali XXX, mahali ambapo kweli itatengenezwa drainage ili wakazi wa hapa wasiteseke tena kwa upande wa ziwa, sio?
Yeah, ukiangalia hapa mvua ikinyesha inafika mahali pale juu, na hapa watu wanakaa ndani ya maji.
Ama Ndio.
Ukiangalia ni ukuta imewekwa juu ya mtaro. So kwa sababu hiyo hata timu ilipofika hapa wameangalia wakasema ukweli ni kesi ambayo ni chemi. Hakuna mwananchi atakuwa ameonewa. Ni kitu ambayo inahatarisha maisha ya watu wengi. Na Mheshimiwa Nyantika angependa kusikia kwamba kuna maafa ya maji kwa area yake. Ndio maana tumesimama kidete kuhakikisha kwamba marekebisho yamefanywa kwa wakati unaofaa. Unapoangalia juu mawingu yameiva kweli kweli na kuna mvua mingi inaenda kunyesha, na hatungependa usiku watu wahangaike wakose kulala, na ni shida ambayo inaweza tatuliwa na viongozi wetu wazuri.
Nashukuru sana.
Thank you.
Asante.